Kwa hiyo kumiliki pesa haimaanishi umemiliki furaha ya ndoa. Msingi wa kwanza kama tulivyotangulia kusema ni kwamba adamu liltizam bil ahkami shar'iyya, ile mtu kukosa dini ndio kaona ndoa ya yumba yumba. Utakuta ndani ya nyumba moja baba yuasali, mama hasali, au kinyume yake mama ndo anayeswali, baba hasali. Kumekosekana sheria, hazipitiki ndani. Baba aleta chakula ndani ya nyumba, mama haulizi kile chakula kintoka wapi, ahalalun huwa am haram, amekipata kwa njia ya halali au haram. Mama hataki kujua, yeye ni furaha na ameletewa. Tofauti na wanawake wa zamani. Wanawake wa zamani wema waliopita, mwanamume anapomletea mkewe hata kama ni shilingi moja, hakubali kutumia kitu kile au kula chakula kile mpaka ajue masdaruhu, kimetoka wapi, umekipata kwa njia gani. Utakuta wanawake wa zamani wema, wanawake wema waliotangulia, akiletewa chakula sema, bana, mimi ikiwa ni chakula cha haramu niambie mapema, mimi siko tayari kula chakula kama hiki, kwa sababu mimi siwezi kwenda kuungua siku ya Kiyama kwenye moto kwa sababu ya chakula cha haramu hichi. Niko tayari kulala njaa, lakini usiniletee chakula cha haramu hapa. Leo tunao wanawake sampuli hii? Hakuna wanawake sampuli hii.